Wiki ya wananchi kuelekea kilele chake siku ya Jumamosi. Tuambie mpaka sasa maandalizi yamefikia wapi kuelekea siku ya Jumamosi?
Nguo ya Ijumaa tunasema inafuliwa Alhamis na shughuli yetu ni Jumamosi. Maandalizi yameendelea kushika kasi kuanzia kule kambini kwetu Avic ambapo timu yetu ndio ipo, lakini pia ofisini kwetu Jangwani na Samora. Na leo ndo maana tunaendelea na shughuli yetu hii kama ilivyo kawaida yetu ya kurejesha kwa jamii. Tumekuwa tukitumia namna tofauti za kurejesha kwa jamii, moja ikiwa hii ya kuchangia damu. Kama tunavyoelewa kwamba kuna mahitaji makubwa sana ya damu hususan kwa wamama wajawazito wanaojifungua, na sisi kama Young Africans tumedhamiria kuitumia siku yetu hii ya mwananchi kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mchango mkubwa sana wa utolewaji damu. Kwa hiyo kwa ujumla, maandalizi yanakwenda vizuri sana. Kila kitu ambacho tumekipanga kitokee katika shughuli yetu ya Jumamosi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kitakwenda kutokea kama tunavyokitamani kitokee. Kila ambaye tunataka awepo Jumamosi atakuwa amefika na atakuwepo.
Siku ya Mwananchi ya mwaka huu itakuwa ina utofauti gani na wiki zingine ambazo tumezoea katika miaka mingine?
Kwanza, ujio wa Kaizer Chiefs ni moja kati ya utofauti mkubwa wa tukio kama hili ukilinganisha na matukio ambayo tuliwahi kuyafanya miaka ya nyuma. Sidhani kama kumbukumbu zangu ziko sawa, tumewahi kupata timu ya kiwango cha Kaizer Chiefs katika maandalizi ya matukio kama haya hapa nchini. Kwa hiyo ujio wa timu kama Kaizer Chiefs, na hawaji tu kidogo dogo, tunategemea msafara mkubwa sana wa Kaizer Chiefs, takriban watu 60. Kwa utaelewa ni kwa namna gani ukubwa wa tukio hili, lakini ukubwa wa mchezo wenyewe. Lakini maandalizi mengine yanaendelea, mengine yanawezekana yakabaki kama surprise kwa ajili ya siku yenyewe, yatakuwa tofauti. Tutaona pia maandalizi, tunakwenda kufanya maandalizi uwanjani pale katika viwango ambavyo vinahitajika na shirikisho la mpira barani Afrika CAF, kwa sababu tunataka tutengeneze standard ya kwamba mashindano yetu ya ndani nayo yaendane na viwango vya CAF na FIFA kama wanavyovihitaji katika mashindano haya makubwa, kwa sababu haya ni maandalizi kwetu kuelekea mashindano ya Champions League ya CAF na mashindano mengine na tunakwenda kukabiliana nayo.
Arafati, umezungumza kuhusiana na ukubwa wa Kaizer Chiefs. Hebu tueleze kulikuwa na ugumu kiasi gani kumshawishi Kaizer Chiefs mpaka akakubali kuja kucheza kwenye mechi ya kirafiki ya kesho kutwa?
Afrika kwa msimu huu imekuwa ikizungumza kwa ukaribu sana timu yetu ya Young Africans Sports Club, na wakati tunawafikia Kaizer Chiefs kuwaalika, na wao wakasema kwa heshima ya timu yenu, kwa ukubwa na kwa yale ambayo mumeyafanya kwa mpira wa Afrika ndani ya mwaka huu, sisi Kaizer Chiefs tuko tayari kushirikiana na nyinyi, na kwa sababu tuna mahusiano mazuri na Kaizer Chiefs ambayo tumekuwa tukiyajenga kwa takriban miaka 3 sasa, ndio matunda yake tumeanza kuyaona sasa hivi. Tumekuwa tukijaribu kujenga mahusiano na vilabu tofauti barani Afrika, lakini tu sio vilabu, media house zote za nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania, katika kuhakikisha brand ya Young Africans inaheshimika na inakuwa kubwa. Kwa hiyo wenzetu hawa tulivyowapa mwaliko, na wao wakasema tunawahakikishia kwamba sisi tutashirikiana nanyi. Unajua kwamba kipindi hiki timu nyingi huwa bado hazijakuwa tayari katika kucheza michezo ya kiushindani, ama wengine wanakwenda kusafiri nje ya maeneo yao kwa ajili ya maandalizi, lakini kwa umuhimu wa mchezo huu, kwa umuhimu wa siku hii ya wananchi, kwa ukubwa wake pia, wenzetu wameona parade ambazo tumezifanya miaka 2 mfululizo na zimeweza kuzaa matunda na kwamba watu wameonekana ni wengi. Lakini pia hii wiki ya mwananchi wamekuwa wakiifuatilia kuona kwa kiwango gani Yanga imeweza kuwa inajaza uwanja, na wao ni moment ambayo wanataka kuitumia katika kukuza brandi zao katika uhusiano ama ushirikiano huu na Yanga.
Vice, ni wiki ya Mwananchi ndio hii tangu mmezindua kule Mwanza, kabla ya kufikia kilele, ni vipaumbele gani hasa mnazingatia Kuhakikisha mnarudisha kwa jamii kwa asilimia zaidi ya 100 na kabla ya kufikia kilele husika cha wiki ya mwananchi, na mashabiki na wanachama wa Young Africans wanufaike kwa ukubwa zaidi kabla ya kushuhudia mchezo.
Umekuwa ni utaratibu wetu sisi Young Africans kila tunapokwenda, ikiwa ni mikoani ama nje ya nchi, kuhakikisha tunaigusa jamii na kuirejeshea jamii ya kile kidogo ambacho tunaweza kukirejesha kwa jamii. Wiki yetu hii ni siku za kutosha, na kwa bahati nzuri tuna matawi nchi nzima. Moja ya kauli mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba kila kwenye mkoa wa nchi hii ama matawi yetu, wanayanga wanashiriki katika kuhakikisha wanachangia damu, lakini pia kushiriki katika matukio yote ya kijamii ikiwemo kusafisha miji, kwenda mahospitali, kutoa misaada vituo vya watoto yatima, kwa sababu lengo letu ni kuigusa jamii. Mpira una impact kubwa katika nchi yetu hii, na watu wanapata burudani, wanapata na furaha, lakini kuna wengine ambao kwa sababu moja ama nyingine wanashindwa kuzifaidi burudani hizi. Basi kwa kutumia siku yetu ama wiki yetu hii katika sehemu yetu ya kurejesha kwa jamii zetu, na sisi tuweze kuwa na mchango mkubwa na kuwagusa wanachama wetu ama Watanzania kwa jumla. Lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza safari yetu ya mabadiliko ya Yanga. Moja ya item katika mabadiliko yetu ya Yanga ni kwa maana transformation ni fans engagement, na hapa ndio tunapokwenda kuligusa hili eneo la fans engagement na mobilization ya wanachama wapya katika kukuza brand ya Young Africans.
Rais, tumekuwa tukiona miaka ya nyuma kumekuwa na matukio kuanzia siku ya kwanza mpaka mnapokuja kutamatisha, matukio yanazidi kuendeleza. Msimu huu tutegemee hili ambalo litafanyika leo litazidi kuendelea pia na siku hizi za mbele.
Tokea tumezindua Mwanza, matukio yamekwisha anza na yameendelea, na nadhani leo kupitia mitandao yetu ya kijamii mtaona mikoa tofauti na wao wakileta taarifa zao kwa ajili ya kutambulishwa kwa jamii katika harakati kama hii ambayo inaendelea hapa leo ya kuchangia damu. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanatokea nchi nzima, sio tu hapa Dar es Salaam. Nadhani hata Dar es Salaam tumetangaza kwamba tutafanya hapa Jangwani, Muhimbili na Mloganzila ili tuweze kupata watu wengi zaidi. Kwa hiyo ukiachia Dar es Salaam, yanaendelea pia nchi nzima na taarifa zitawafikia watu.
Vice, la mwisho la kumaliza kwa haraka haraka, kuna baadhi ya wachezaji bado hawajaripoti kambini kwa taarifa ambazo huenda zikawa sio rasmi, na kilele cha wiki ya mwananchi kipo karibu kufikia. Mashabiki wa Yanga wanatamani kufahamu hawa nyota wao pendwa ambao msimu uliopita walikuwa nao watawaona siku ya mwananchi, mfano kama Stephane Aziz, Khalid Aucho na wengine ambao wanazungumzwa.
Mimi ninachojua kwamba Stephane Aziz yuko Tanzania tayari, na kila ambaye anatakiwa kuwa Tanzania kufikia wiki ya mwananchi, ni watoe hofu wana Yanga, atakuwepo Jumamosi. Wachezaji wao waliomaliza msimu uliopita ambao wamebakia na timu wapo, wachezaji wapya ambao tumewasajili tayari wapo hapa Tanzania. Kwa hiyo kila ambaye tunataka awepo Jumamosi atakuwepo.
Sawa, asante.
Shukrani sana.
Asanteni sana. Haya, asanteni.
Shukrani.